Global Exclusive.
Wakati huu ambapo jina la mshambuliaji wa Young African Fiston Kalala Mayele likitamba kila sehemu kutokana na namna yake ya kufunga mabao, lakini pia namna yake ya kushangilia. Basi hapa nipo jijini Dar es Salaam na nimekuja kwa shabiki wa Young African ambaye yeye ameamua kunakshi nyumba yake kwa rangi ya njano na kijani, rangi hiyo ya timu ya Young African. Hapa nitazungumza naye nini kilichopelekea yeye kupaka rangi hiyo katika nyumba yake, lakini kitu gani ambacho kingine ambacho anakiogopa zaidi ikiwa msimu huu Young African itapoteza taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, baadaye kujiamini na kuamini kwamba huenda kama bingwa katika msimu huu. Jina langu naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Twende nyumbani kwa shabiki huyo. Karibu. Odi. Odi. Ah, Shuma. Uko salama?
Karibu.
Asante sana. Timu yangu ya Global TV tuko hapa na tunaamini hapa ni nyumbani kwa Simon Kadege.
Samson Ramadhani Kadege.
Ah, shukran sana. Hapa ni nyumbani kwa Samson Ramadhan Kadege na ametukaribisha hapa. Tutafahamu mengi, lakini pia tutafahamu lini alianza kuwa shabiki kindakindaki wa Young Africa na Samson Kadege huyu hapa. Na hapa tutuambia yapi yalimpelekea ama yalimsisimua mpaka kutumia rangi hii. Rangi hii imekuwa adhimu sana. Labda ukipita katika maeneo ya Jangwani pale utakuta makao makuu ya klabu ya Yanga, lakini pia chama tawala ama chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi kinapenda pia kutumia ama kimekuwa kikitumia rangi hii ya kijani na njano. Samson Ramadhan Kadege, uko salama?
Niko safi kabisa.
Shukrani kwanza kwa ukaribisho.
Asante, karibuni sana.
Asante. Timu ya Global TV imekuja hapa na tungetamani kufahamu mengi ambayo yalikufanya ukapaka rangi hii. Kwanza tuanze, nyumba hii ulijenga mwaka gani?
Nyumba hii ina miaka 3 sasa hivi. Nakuwa kama 2020, 19, 18.
18. Lakini mwanzo ulikuwa na rangi hii ama ilikuwa na rangi nyingine?
Hii nyumba nilivyoijenga, hii ndio rangi zake. Sio kwamba nilijenga afu ngaja nikafanya ukarabati. Hapana. Nilijenga mahususi hivi hivi ilivyo. Unavyoiona hivi ndivyo ilivyoanza na hapo ndilipoishia.
Hapa ilipoishia. Hapa ulipoishia ukapaka rangi ya kijani na manjano. Nini sasa kilikufanya ama kilikusukuma ukatumia rangi hii?
Mimi kwa sababu ni mwanachama wa Young Africans na naipenda Yanga kutoka kwenye moyo wangu kabisa. Unaona? Nilifikiria kwamba mimi ninapokuwepo na Young Africans inatakiwa iwepo. Kwa sababu Young Africans ni mimi na mimi ni Young Africans. Kwa hiyo ndipo nilipoamua kwa dhati bila kushawishiwa na mtu kwenda dukani na kununua hizi rangi nikapaka kwa mpangilio, kwa maana kwamba ili kuwe kuna utofauti kati ya CCM na Young Africans. CCM huwa inatumia rangi kuu za CCM ni kijani. Njano ni sehemu ndogo sana. Kama ilivyokuwa Young Africans, rangi kuu ni njano, kijani ni sehemu ndogo. Unaona? Ndivyo nilivyokuwa nimefanya.
Okay. Ulitumia muda gani kupaka nyumba yako rangi mpaka kamilika na matokeo yalikuwaje?
Kwa sababu mimi mwenyewe kipato changu sio kikubwa na hizi rangi ni gharama sana. Kwa hiyo nilianza baada ya kufanya finishing, mafundi wakaja wakaskim vizuri na nini, nikaa nanunua hizi rangi taratibu, kaweka ndani ya mwezi mmoja hivi nyumba yote nilikuwa nimeshapaka ndani na nje.
Okay. Majirani walipokeaje? Tukianza na majirani wa nje, watu wa nje, mwenyekiti wako wa mtaa, ndugu, jamaa na marafiki ambao wapo huku nje wanakutazama Samson Kadege, walikuambia nini?
Mwanzo waliona kama huyu jamaa mshamba. Unaona? Kwa sababu kila mtu akija alikuwa haoni kuna matokeo gani baadaye. Alikuwa anaona huyu bwana nini bwana anatafuta kiki, Yanga Yanga gani bwana, mbona akijikata yeye ana rangi nyekundu, mbona nyekundu hatuioni na nini. Lakini mimi kwa sababu mimi ni Young Africans, alafu mimi nimefanya mimi. Kwa hiyo mimi sikuwasikiliza sana. Nilikuwa tu kila nikikaa nikiangalia, kipita Jangwani pale, nikiangalia Jangwani pale rangi zilivyopangiliwa na nini, jengo linavyonifurahisha na nini, nikaona na mimi sana sana hili jengo linanifurahisha sana.
Kwamba kuna wakati jengo la kufurahisha.
Kuna muda hata nikisafiri nalimisi. Linanifurahisha sana kwa sababu ni mimi. Yaani unajua sijashawishiwa na mtu, ni mimi. Japo napata wakati mgumu kama kipindi kile Yanga ikifungwa wanakuja wanaweka ngoma hapa wanacheza na nini. Lakini nikaona ni wakati wao, wakati wangu utakuja.
Unaona
Okay. Vipi sasa kuhusiana na familia? Una mke, watoto, mama, baba na ndugu wengine?
Mimi bahati nzuri Mungu amenijalia na mke na watoto watatu, na mamangu yupo na babangu yupo.
Wapo hapa nyumbani wote?
Hapana, mamangu yuko mkoani na babangu, mke wangu yuko kwenye majukumu ya kikazi
Hapa hapa Dar es Salaam?
Hapa hapa.
Na anakaa hapa?
Nakaa naye hapa na watoto bado hawajarudi.
Okay. Mke wako kwanza ndo mshauri wako namba moja, msiri wako na vitu vingine. Alivyoona una nia ya kupaka rangi hizi alikwambia je, yeye kama mke wako? Na yeye ni mwanachama wa Yanga pia?
Yeye alikuwa bado hajawa Young Africans. Lakini akati ananiona mimi vile nafanya,
Alinuna?
alikuwa elewi, lakini wakati tunakaa kule mara ya kwanza, kipindi naenda uwanjani na nini, yale matukio ya Young Africans, akiona jezi, akiona bendera, akiona nini, kwa hiyo akawa anashawishika, anajua huyu ni Yanga. Sasa baada ya mimi kuwa nimejenga hapa, nikamwambia kwangu mimi ni Young Africans tu ndo rangi zake zitatawala pale. Akasema shauri yako kama unataka kuuza nyumba. Nikamwambia niuze nyumba kwa sababu gani? Sasa wewe wakija kusema ni ya kwao, nikasema hapana. Ile Young Africans ni ya kwetu sisi na mimi ni mmoja ya Young Africans. Kwa hiyo wewe relax, enjoy. Unaona bwana, kweli siku anakuja hapa anakuta kweli sasa hii kweli ni Young Africans. Basi kwa sababu akawa anamuita mama Yanga na nini, na wakati tunaendelea hivyo, alivyoanza kuzoea, tulikuwa tunaenda uwanjani, kirudi na nini, basi akazoea, akasema da, kumbe ulikuwa ufanye kitu cha ajabu eh. Nikamwambia ndio hivyo. Hichi sio kitu cha ajabu.
Watoto je, matani, watoto wengine wanawatania labda hawajawahi kukupa comment yoyote ama neno lolote wakakwambia?
Watoto wangu wanasemaga tu baba, sisi tukienda shule kule tunaitwa sisi watoto wa Yanga. Kwa sababu kama siku za kutembelea watoto wakienda kule wakiona gari na nini, wakifika tu gari yangu hata kama yuko wapi anakimbiliwa na mwingine ambaye babako kashakuja. Babako kafika. Ambaye umemwona? Nimeona gari la Yanga. Kwa hiyo akiona gari la Yanga ajua gari la babake.
Unajua ile watoto shule nzima wanamfuata mtoto mmoja.
Anapata mtu mmoja kwamba gari la Yanga limefika ni la babake fulani.
Okay. Vipi sasa kuhusiana na hali ya maisha kwa kawaida? Kwako hii imekupa faraja kiasi gani kama mshabiki, lakini pia timu yako kwa wakati ambazo timu yako ilikuwa ikifungwa, ilikuwa inakupa maumivu kiasi gani?
Kusema ukweli zile dakika 90 zinakuwaga ngumu. Dakika 90 zinakuwaga ngumu. Baada ya mechi ikiisha, unaingia zako ndani unalala, ukiamka asubuhi maisha yanaendelea. Lakini sasa hivi sijapata maumivu, naona mwaka sasa umeisha. Unaona? Sasa hivi ni burudani tu, anatembea kifua mbele. Kwa sababu siku ya mechi kwanza mimi najisikia raha kwa sababu siku ya mechi wananitafuta wenyewe. Inawezekana hata siku nikiumwa wakati Yanga ikacheza watu wengi wakajua kama jamaa anaumwa kwa sababu watakuwa wanipati. Unaona eh? Kwa hiyo wananitafuta wenyewe, wewe vipi? Kama njooni nipo kama kawaida. Kwa hiyo wao nia yao ni kushangilia Yanga ikifungwa. Sasa hawajui chapa JSM sasa hivi wamewekeza pale Yanga haifungwi. Yaani kila ukijaribu papatu papatu chuma. Kila ukienda chuma.
Vipi kuhusiana na mshambuliaji wenu Fiston Kalala Mayele? Pengine una lolote la kuzungumza kuhusiana na Fiston Kalala Mayele? Mlimtarajia awe hivi wakati anasajiliwa?
Mayele hakuna mtu alitarajia hivi. Najua bana Kongo kweli tumepata wachezaji wengi na nini na tunao wengi, lakini kwa huyu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na aliyemleta yani Mungu ambariki sana. Kwa sababu yule mtu bwana amekuja kuiokoa Yanga kwenye kilindi kizito. Sisi tulikuwa tunazama, lakini alivyofika Mayele pale Yanga burudani. No. Kwa hiyo mimi namshukuru, aendelee. Kwa sababu nimesikia juzi ile alisema ana madeni na watu wawili, na hao watu wawili mimi nawatahadharisha. Sababu yule bana akisema ana deni kama sio goli 4 3. Nawaambia kabisa
Watu wawili hao ni kina nani ili wapate taarifa kupitia Global TV?
huyo jamaa mwingine huyu sijui anaitwa Simba, sijui tena si ni paka yule. Sio Simba yule. Unaona bwana huyo tutakutana naye tarehe 30 huyo. Ajiandae. Kwa sababu wanajaribu kumkaba, wanajaribu kumuumiza na yule haumii. Kwa sababu ni mpango wa Mungu bwana. Mpango wa Mungu hamna binadamu anauzuia. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nawatahadharisha wanapokuja waje kwa adabu. Si watu wazima, tumeamua bora watupishe mapema. Tusileteane mambo ya kunyimana usingizi.
Okay. Takriban misimu minne imepita, Young African haijapata ubingwa, haijapata misimu mitatu hivi haijapata ubingwa wa FA.
Katika msimu huu mmejipanga vipi nyinyi Young African kutafuta taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo nimemsikia Haji Manara anasema ni taji la 28 katika ligi kuu?
Ndio Yanga, unajua sasa hivi kinachotakiwa TFF, mimi nimewashauri sana. Wamkabidhi tu Yanga kombe letu. Unaona bwana, sisi tumeandaa party, tunakukaribisha na wewe uje, kwa sababu siku tunakabidhiwa kombe tuna ng'ombe. Kwa sababu sasa hivi hamna tena mtu wa kutuzuia. Pointi 10 wenyewe wameamua, wa blaza, sisi tunakuachana hizi mbili. Ambia kama mko tayari ziacheni. Kama mnaona vipi tuingie kwenye game. Ah, sisi bwana basi, je, tugie pointi zako mbili hizi. Huko mbele tutajua wewe ndugu yetu. Ambia sisi hatuna ndugu na nyinyi. Sisi tunachotaka ni kombe mwaka huu la 28. Tunachokitaka kila siku moja unaenda kukabidhiwa kombe Jangwani, unaenda nyumbani mwezi mzima yani. Kila siku.
Mashabiki hao.
Kila siku ukifika unachukua unaondoka. Kila siku ukifika unachukua unaondoka mpaka mwezi unakatika. Ili wajue.
Mashabiki wa Yanga mmekuwa na utaratibu wa kuahidi ama wa kutoa ahadi. Labda msimu huu mna kipi cha kutoa ahadi, na hususan zile zawadi za wanyama? Tumeenda Morogoro wamempa Mayele ng'ombe, hapa Jangwani ng'ombe ameshaletwa. Mchache wamesema atatoa ng'ombe ikiwemo Yanga Mayele atafunga Simba katika dabi ya yoyote ile, iwe ya 30 ama iwe ya FA.
Kwa mimi hapa binafsi bado natafakari zawadi ya kumpa yule mtu. Kwa sababu unaona ng'ombe bado ni kitu kidogo sana. Ili mtu anafanya vitu, unaona? Amejitoa, anafanya, anacheza kwa moyo. Umemwona juzi ndani amemkanyaga makusudi, wala hajarusha ngumi wala hajafanya nini. Anajua mimi bado hapa sijafika bado. Unaona bwana. Kwa yule mtu mimi na tawi letu la Kunduchi tunaandaa mpango kabambe. Hiyo siku ya kupokea kombe hilo, itakuwa surprise Jangwani. Pale ile Kariakoo itatikisika ile. Jinsi tutakavyokuja pale Kariakoo.
Hizi kauli za watani zenu kwamba wanawaachia, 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 muda wao ukifika kuchukua ubingwa watauchukua kama kawaida yao, pengine haziwapi labda mioyo yenu ikapasuka ikagawanyika kutokana na kauli hizi?
Unajua hizo kauli ni za watoto wadogo. Kwa sababu sisi tumepiga miaka mitatu. Unaona, wakaanza kuchapana. Unakumbuka kabisa pale palikuwa, ndio maana wamejengewa kituo cha polisi pale. Unaona, kwa sababu ya tabia zao. Sasa wazee wa Yanga wakasema jamani, hapa inakuwaje na viongozi? Jamani utani usije ukafa au na nini, ndio tukawaachia. Tumewaachia, sasa wewe unachukua mara tano. Ambia jamani mara tano tena. Ambia basi ngoja tuchukue tu kombe letu. Maana sasa haliwafai. Haliwafai. Maana sisi tunawapa ili msipigane, lock up zinajaaga pale. Ili pale Msimbazi, unajua majengo ya kituo cha polisi hapa na hapa.
Wapi hapo? Shuhudia kabisa kwamba lock up zinaja kutokana na wao kupigana kwa sababu ya ubingwa.
Oh. Bana wewe walingoa viti, wewe wenyewe shahidi. Walingoa viti. Unafikiri walingoa viti kwa sababu gani? Wale wameshazoea. Sasa tukaona kabisa hawa tukiendelea kwenye maubingwa hawa, huu utani utakufa. Ngoja tuwasaidie kidogo. Sasa nashangaa wanaanza kutangaza, oh, back to back mara tano, mara tano akupe nani bwana? Bora ungekuja kistaarabu akatuomba, jamani tusaidieni kwa sababu nyinyi ndio mababa. Unaona basi ndio Adam mwenyewe. Unaona bwana, wenyewe wametoka kwenye ubavu wetu, ukumbuke kabisa. Sasa mtu hawezi kutupanda kichwani.
Neno tunawabeba lina wagharimu kiasi gani katika upande huu wa kimataifa? Wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza, wamefanya vizuri kama walivyoona mchezo uliopita, na wanatinga katika hatua ya robo finali hivi sasa, na wanaenda kuchuana na Orlando Pirates, lakini wana neno kabisa, wanasema kwamba wanawabeba wananchi katika michuano hii ya kimataifa. Haliwagharimu kwa kiasi chochote katika namna yenu ya kushika kawaida kama watani?
Unajua wale wanaongea lakini hawajui maana ya kubeba. Bingwa abebwi. Sisi tumewambia kama nyinyi mmebeba watu, sisi acheni, sisi mabingwa, nendeni huko mkatafute timu ambayo nyinyi wote mnaipenda nyinyi, iwekeni kwenye nafasi hiyo mnaotaka nyinyi, kwa sababu si mabingwa bwana. Mabingwa FA, mabingwa wa nani NBC. Unaona bwana, sasa anatubeba ndio tupeleka wapi? Tungekuwa nashika nafasi ya 40 huko labda, au nashika nafasi ya 18. Bwana njoo huku ndugu yangu, umenibeba. Mimi nafasi ya kwanza unazo umenibeba, unanibeba vipi sasa?
Msimu huu unaona kabisa hata ile nafasi ya kwanza pale kidogo Simba anaweza kushika, yani kushika na kutoka. Wewe kama shabiki wa Yanga unaona hilo?
Simba ashike nafasi ya kwanza? Simba akishika nafasi ya kwanza basi mimi sijui nitafanyaje, sijui nitafanyaje, yani sielewi nitakachokifanya. Nitapiga bomu hapa. Yaani Simba bomu kabisa.
Bomu kabisa la bomu la nyuklia au?
Nitawaambia jamani, nitaenda kuomba kibali. Jamani mwenye uwezo kabisa wa kunisaidia kupapiga bomu hapa apige.
Kina Kim Jong Un.
Namwambia itume huko huko. Simba shika nafasi ya kwanza pointi 10.
Na tarehe 30 tunakuwa pointi ngapi? Pointi 54.
Kwamba tarehe 30 ni wapasua Simba.
Hilo sio la kuomba. Yaani hiyo nawaambia wazi wazi. Nawaambia wazi wazi tarehe 30 Simba ajiandae. Kwa sababu mzee ana deni pale, lazima alipe. Atalipa lini zaidi ya tarehe 30? Lazima alipe. Yule lazima tunamkunguta yule.
Hauoni labda kwa namna moja ama nyingine Simba wakichukua alama tatu katika mchezo huo? Katika msimu uliopita mlipata nafasi ya kucheza nao mkawatawala, mkapata matokeo. Katika msimu huu mmetoa sare, ingawa jamii mliwafunga. Katika mzunguko huu wa pili unaona kabisa labda Simba akapata nafasi na kuwafunga kutokana na washambuliaji wake kina Meddie Kagere na wengine.
Kagere babu yule ampe NSSF zake aondoke. Yule babu ataenda kupita wapi kwa Mwamnyeto pale? Kuna vijana wadogo wamesimama pale kina Bangala. Anaenda kupita wapi? Yaani wale kipigo kiko pale pale. Kipigo kiko pale pale. Ile ya kwanza ile wakati tumecheza mzunguko wa kwanza tumetoa draw. Unaona, kwa sababu tuliwapiga. Kaambia jamani watu tukiwapiga mfululizo ladha inapungua. Unaona, utuwapeni draw. Alafu sasa hivi tunachotaka kuwafanyia sasa, kwa sababu FA haina draw. FA tumetia tiki. Unaona bwana, wanakula wanarudi. Unaona bwana, hapa kwenye Voda, kwenye nani, kwenye NBC hapa tunawatandika.
NBC.
Unaona bwana, kwa sababu kwa hilo watusamee, kwa sababu tumeshawaambia kabisa jamani, tunaomba mtusamee kwa sababu sasa hivi tuna jambo letu. Mtusamee kabisa, ule undugu utani tukutane msibani, lakini kwa hapa uwanjani tusameheane.
Mechi 11 zilizobakia unaona ziki ama kuna kiashiria chochote kinapiga alama Yanga anakuwa bingwa?
Hey, Yanga anakuwa bingwa kwa sababu tukipiga tarehe 30 tukichukua. Kwa sababu wana mpango tu tukabidhi kombe. Kwa sababu huko mbele hamna kutuzuia. Vigogo wao wote tushaomaliza, nani atatuzuia?
Namungo,
Na Mungu si ndio deni anakuja kulipa mzee wa kazi Fiston Kalala Mayele au misahau. Anakuja kulipa. Ina maana sisi sasa hivi hapa tukiwamaliza watu watatu. Walikuwa watatu, sasa hivi mbaki wawili. Unaona bwana, jamaa mwenyewe ameamua kutulia. Mkubwa wa kazi katulia bwana. Haya. Unaona bwana. Sasa huyu tarehe 30 tunamalizana naye. Namsubiri na Mungu.
hauoni kama kuna kamtego hivi labda Simba wanawanyatia sehemu?
Hamna. Simba tunyatia ametuachia pointi 2 wenyewe kwa kuogopa wanatunyatia wapi sasa wale? Wale watatunyatia wapi? Kwa sababu sisi wenyewe tuna kazi yetu Jangwani, hatuna shida, tumetulia. Wakitaka kutoka tu pale polisi wapo. Wanatunyatia wapi sasa sisi?
Haya, mwisho kabisa umewekewa mastraika watatu: Meddie Kagere, Fiston Mayele, Prince Mpumelelo Dube. Kwa namna ambavyo sasa hivi joto limekuwa jingi huko Instagram, watu wanazungumza, kila mmoja akivuta kwake kwamba Mayele sio mshambuliaji mzuri, wengine wakisema hivi na hivi na hivi. Wewe unamchukua nani?
Yaani awekwe Dube, awekwe Kagere, awekwe na Mayele.
No.
Jamani, hilo swali hilo dogo. Yaani Mayele wakichanganywa hao wawili hawa, Dube na Kagere wachanganywe. Unaona bwana, bado hawajafikia mguu mmoja wa Mayele, bado hawajaufikia. Sasa utachaguaje pabovu jamani? Kwa sababu Dube ndio hivyo, hamna kitu sasa hivi. Kuja mtoto watu vizuri, lakini Mungu amemjalia alichokipata, lakini hamna kitu. Huyo mzee mwenyewe ndio hivyo, ameshaandika barua kustaafu. Leo tumsubiri tu msimu wake ukiisha, akistaafu akaenda zake akafumbe jicho makaburini huko. Huko tushamchoka.
Toka ameondoka katika timu yenu BM3 hajapata nafasi ya kuwafunga Bernard Morrison, na ilikuwa kama destiny kwake aweze kuwafunga ama ilikuwa ni kama anatamani kuwafunga Young African. Hauoni kama tarehe 30 inaweza ikatokea hilo?
Yaani tufungue na yule Bongo Movie. Yaani mwanzo ni mchezaji yule comedian, yule Bongo Movie bwana. Yule sitamjua, yule anakuja kucheza. Yule bwana yeye alichofanikiwa ni ile sijui kufanyaje, ule ukatuni wake yani. Unajua eh? Lakini mpira hajui, yule mpira hajui, anakimbia tu.
Unakiri kwamba Morrison hajui mpira?
Hajui mpira. Yule aliitwa na Young Africans, akaja hapa, tukaanza kumtengeneza kama tulivyompika Mayele. Tunataka tumpe nafasi. Oh, anatuletea ukatuni, akamwambia sikiliza bwana. Sisi hapa kwetu bwana, sisi kwenye nembo ya Young Africans kuna ngumi, kuna netball na football. Unaona bwana? Sisi hatuna nafasi ya comedy. Kama bwana ukitaka huko nenda kwenye hilo kundi.
Kwamba angetaka ngumi mngempa?
Angetaka ngumi tungemuunganisha na Mwakinyo. Kwa sababu kwenye nembo yetu ngumi zipo. Au angekuwa anacheza nini netball ile tungemuunganisha. Lakini sasa nataka mambo ya comedy.
Kaambia bana, we nenda huko walikojengewa kituo cha polisi. We nenda huko. Sisi huko a.
Haya bwana, ikitokea labda Simba na wao wakatamani ama wakataka kufanya kama ambavyo walifanya kwa Ben Morrison kumchukua mchezaji wenu, wakataka kumchukua Fiston Kalala Mayele, kwako wewe kama mwananchi, lipi litatokea?
Unajua Mayele Mayele sio mbabaishaji. Mayele ni mcheza mpira. Unaona? Na unamuona alivyokuwa uwanjani, alivyotulia. Akili yake imetulia, haina papara. Sawa? Mtu anakae kuja kwa Mayele anayemtaka. Unaona bwana? Lakini sio hao. Sisi plani yetu ni kuuza Uingereza.
Uingereza.
Anayetaka kama akija hapa Man City, Man United, unaona bwana, ukiangalia labda PSG wakimtaka waje tukae, tuzungumze, sisi tunawauzia.
PSG pale kuna Messi, wamuongeze na Mayele.
Messi hapa, Mayele hapa. Umeona ile goli alolifunga ile aliyofunga ile aliyokuwa huyu beki wa Azam huyu Morris alivyokuwa anamkaba amemkaba amemkaba, unaona ile goli alilofunga?
Andre Morris.
We Google, lile goli duniani limefungwa na Mayele peke yake duniani, yani hapa dunia nzima hii.
Kwamba Ronaldo tupa nje, Messi tupa nje.
Yani hao wana magoli yao, mimi naongelea lile. Lile alijafungwa na mtu yoyote zaidi ya Mayele. Unaona alipiga bonge la goli afu akatulia. Unaona bwana, karudia pointi zetu. Mimi nimekuja hapa kuleta pointi 3 Jangwani. Azam kafa mara mbili pale. Mara mbili zote pointi zetu zote sita katuletea bwana. Mimi sina shida ndugu zangu, sitaki shida na mtu. Kaambia asante. Huyu sasa anajifanya analeta matatizo, huyu ndo ameandikiwa deni.
Mwisho kabisa, ukipata nafasi moja kuzungumza na Fiston Kalala Mayele, unaweza kumwambia nini?
Mimi nikipata nafasi ya kuongea na Mayele nitamwambia Mayele, ndugu yangu, tunakushukuru. Unaona bwana, kwa sababu Young Africans sasa hivi imewaka. Japo wote wanacheza, lakini yeye sasa ile finishing zake ndio zinazotupa raha. Mpaka imehamasisha watu wanajiandikisha kuchukua kadi za wanachama, watu wanalipa ada. Unaona bwana? Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni burudani, anaweza akatuacha kwenye nafasi nzuri, kwa sababu anaweza akatuacha sisi tuna bilioni 40 kwenye akaunti, tutakuwa tuna shida gani bwana? Tunafurahia na tunataka tulete kifaa kingine kitue pale, mambo yawe safi kabisa.
Tetesi umesikia kinatoka wapi?
Hiyo mimi nawaachia wazee, muda ukifika watawaambia jamani, sisi sasa hivi tunakokwenda huko kwenye klabu bingwa.
Lakini wapi? Labda hapa hapa Afrika ama kuna mmesogea Brazil pale kidogo.
Yani kuna tetesi kwamba naweza tukabadilishana mchezaji mmoja wa kutoka Man City na sisi tukampa mtoto huyu.
Na sisi tena.
Unaona bwana?
Mtoto gani? Hebu wape tu wananchi huko.
Iko siku utaona, iko siku wewe utaona, we tulia. We waachie JSM wenyewe utaona. Hapa unakuja mtu na uzi na ndege ya kukodi. Anakula ndege kule, anatua hapa hapa. Hapa ndo Jangwani, karibu Jangwani.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV kutokea hapa nyumbani kwa Samson Ramadhan Kadege. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Young Africa wakicheza ama wakitumia ile style ya Fiston Kalala Mayele. Asante sana kwa kutufuatilia Global TV Online na endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Asanteni sana.